Ibn Sirini ni katika matabeina wakubwa, ni mtu ambaye amesoma kwa masahaba wengi Ibn Sirini, na ni mmoja katika mabingwa wa kutafsiri ndoto. Ibn Sirini ni mmoja katika mabingwa wa kutafsiri ndoto. Ibn Sirini tukigusa habari zake hapa, hey, mtashangaa. Siku moja alikuwa kwenye darsa namna hii, akaja mtu mmoja akasema, shekhe, mimi nimeota naadhini. Akaambia inshallah mwaka huu utakwenda hija. Akaenda zake. Baada ya muda akaja mtu mwingine akasema, shekhe, mimi nimeota naadhini. Akaambia, we mwizi, ukome tabia hiyo. Da, akaondoka mbio yule. Huyu Ibn Sirini ana vituko kweli, mwanachuoni mkubwa sana huyu. Wanafunzi wakamuuliza, shekhe, mbona ndoto moja yule kaota naadhini umesema atakwenda hija, huyu kaota naadhini umesema mwizi, na tukio ni lile lile moja, vipi? Akasema yule wa kwanza aliponambia vile, pale pale Mungu alinipa ilhamu inayosema waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiqa, watangazie watu hija, watakujia wanaotembea kwa miguu na wengine juu ya kila mnyama aliyekonda kutoka katika kila upenyo wa mbali. Nilipoikumbuka aya ile ikanijia kwa ilhamu, nikamtabiria huyu atakwenda hija. Baada ya muda akaja yule mwingine, aliposema vile kumtizama tu ikanijia aya wa adhana muadhinun an ya ayatuha al-iru innakum lasariquna, suratu Yusuf. Akatangaza mtangazaji, msafara nyie ni wezi. Nikamsukumia lile la kuiba. Huyu Ibn Sirini habari zake usizitafute kwa papara, eh? Nenda taratibu, ni mtu naye mzito kweli kweli Ibn Sirini. Sasa huyu ni katika matabina wakubwa. Kasema vipi? Qala, kasema lam yakunu yasaluna anil isnadi, watu walikuwa hawaulizii juu ya mlolongo kwamba hadithi hii kaipokea nani kutoka kwa nani kutoka kwa nani. Falamma waqa'atil fitna, ilipotokea fitna, qalu, wakasema sammu lana rijalakum, tutajieni watu wenu. Sammu, tutajieni watu wenu. Ilipotokea fitna, fitna gani? Wakagombana wenyewe kwa wenyewe, zikawa chuki baina ya Waislamu. Sasa tukawa tukimwamini huyu, mara anatoa hadithi ya kumkandamiza nani mwenzake. Zilipotokea fitna, tukasema ngoja tuwatizame waliokuwa wameingia kwenye fitna, hadithi zao tusitaki, waliojipusha na fitna, hadithi zao tunazichukua. Na si Waislamu ndo tulivyo, tukiingia kwenye ugomvi wenyewe kwa wenyewe, tena kila mtu anatafuta aya ya kumsukumia mwenziwe, anatafuta hadithi ya kumsukumia mwenziwe. Finari jahannama, kilabu nari, anatafuta mahadithi na maaya ayasukume tu upande wa pili kwa sababu ya kutaka kumshambulia mwenzake. Ile fitna inatufikisha mahala ukweli tunauacha, tunaingia kwenye ushabiki, na hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo ilipotokea hivyo, wakaanza kuchunguza sana. Fayundharu ila ahli sunnati, basi wanatazama watu wanaofuata sunna za Mtume. Fayukhadhu hadithum, zinachukuliwa hadithi zao. Wayundharu ila ahli albidai, wanachukuliwa wanatazama watu wasiofuata sunna za Mtume. Fala yukhadhu hadithum, hazichukuliwi hadithi zao. Ikaanza hivyo. Wa binaan, na kwa kujengea, ala anna alkhabara, kwamba habari la yuqbalu, haikubaliwi illa isipokuwa baada maarifati sanadi, baada ya kujua mlolongo wake. Fakad dhahara ilmu aljarhi wa ta'dili, ikadhihirika elimu nyingine inaitwa elimu ya kujeruhi na elimu ya kuadilisha. Elimu ya kujeruhi na elimu ya kuadilisha, jarhi na taadili, yani elimu ya kutia dosari ukasema huyu hafai, na elimu ya kupasisha ukasema huyu anafaa. Jarhi ni kumtia dosari ukasema hafai, taadili ni kumtilia tiki ukasema anafaa. Ndo kumjeruhi na kumwadilisha. Tumefahamiana? Ikatokea nani anafaa nani hafai. Wanazuoni wanasemaje juu ya fulani? Hafai. Wanasemaje huyu fulani? Anafaa. Wakisema hafai ndio wamefanya jarh, wakisema anafaa wamefanya kitu kinaitwa taadili. Ndio ile clarification, wanamclarify, wana verify, wana clarify, wanamkubali, walafu wana disqualify au wanamnullify, kusema huyu hafai. Wana authorize hadithi zake wanazikubali, au wanaacha ku authorize hadithi zake. Ikaja hiyo watu wachunguzwe, likaja jambo maalum la ilmu rijali, nalo ataligusia umume watu na maisha yao yakaanza kuchunguzwa, walikuwa vipi. Kuna mmoja hadithi zake ziliachwa kwa sababu ya kumdanganya ngamia tu. Watu wanataka kwenda kusoma hadithi, ngamia wake katoroka, kakata kamba, akakamata kanzu lake, akafanya kama mnamtama mle sijui ngano, anafanya.
Kama tunavyoita kuku sisi bila kitu. Ngamia akaja akasema unanipa tabu, akampiga kabare akamfunga. Watu wakamuona wakasema kamdanganya ngamia, anaweza kudanganya hadithi za Mtume? Hafai. Da, walizidi. Kwa dunia leo hakuna ambaye hadithi yake ingeweza kupokelewa, sote tungekuwa hatufai. Kwa sababu tunadanganya wake zetu, tunadanganya watoto zetu, nitakununulia pipi rudi nyumbani alafu unarudi mmesahau, nitanunua kesho. Hufai hadithi zako. Ingekuwa hatufai sote si kwa hadithi katika dunia ya leo. Kwa hivyo tutaona hayo yatajitokeza mbele. Walkalamu ala ruwati, na maneno juu ya wapokezi kwamba fulani kapokea kwa fulani, fulani hakupokea kwa fulani. Kazi kweli kweli. Wakati mwingine unaweza kufikiri mtu kasoma kwa mtu fulani, kumbe hakusoma kwake. Watu wamekwenda Maka, wamekwenda Madina, je, wamekaa kwa mashehe kusoma au walikwenda kwa hija tu na umra wakaondoka? Hasa unathibitisha huyu kasoma kwa fulani, huyu hajasoma kwa fulani, huyu shekhe wake, huyu si shekhe wake. Na mara nyingi mtu maarufu akifa watu wanapandia kwenye mgongo wake, mie mwanafunzi wa shekhe fulani, mie mwanafunzi wa shekhe fulani. Imethibitika kwamba mwanafunzi wake? Hayo nayo yana mambo chungu chungu nzima. Watu wengine akitaka kukuomba, Sheikh Msabah, mimi mwanafunzi wako ingawa hunijui, basi mara sasa una shilingi 1000 karibu hapo, anajipa wanafunzi kwa sababu sasa zinaonekana kwenye ma TV, nasikilikana. Kwa hivyo na wewe siwezi kuwajua wote, hiyo ni dhahiri kabisa, siwezi kuwajua wote wanakuja kusoma kwangu. Kwa hivyo anatumia nafasi hapo hapo tena kunipiga kirungu. Sasa hili nalo katika fani ya hadithi lazima lithibitishwe. Alikuwa mwanafunzi wake au alikwenda tu mara moja au alimsikia tu siku moja au alimuona tu mara moja? Hayo yote nayo yanatakiwa yathibitishwe. Wa maarifati almuttasil, na kujua kilichoungana, au almunqati, au kilichokatika, min alasanidi, katika milolongo. Kilichoungana manake wale watu wamekutana kweli, lakini kilichokatika watu hawakukutana. Kwa mfano, yuko mtu kaishi India na mwingine kaishi Zanzibar karne moja, lakini mpaka mmoja kafa hawajawahi kukutana. Halafu yule mwingine akasafiri akaenda katika ile nchi. Msojua historia mnaweza kufikiri wamekutana, kumbe hawajakutana. Hiyo ni munqati. Lazima ujue walikutana hawa kweli au ni karne moja wameishi lakini hawajakutana. Ngoja nitoe mfano wa michezo. Kuna watu humu wana umri wakati wao wako duniani na watu maarufu wengine duniani walikuwepo kama akina Pele na nani waliocheza mpira. Lakini je, kuwa wameishi karne moja ndio wamekutana? Acha yote. Kuna watu hapa, Mzee Karume alikuwa rais na wao walikuwa raia, lakini hawajawahi kuona naye ana kwa ana mpaka kafa Mzee Karume. Hasa wewe kwa sababu mtoto hujui, anaweza kwambia basi Mzee Karume siku moja akatuambia, alituambia. Wewe ulikuwa wapi alipokuambia maneno? Ulikuwepo? Au unataka kututia changala macho tu? Kuna wengine walikuwepo walipohutubia, kuna wengine hawakuwepo, kuna wengine walimuona kwenye TV tu baadaye, mwanzo hawakumuona, walikuwa wanamsikia tu. Na mimi na hakika humu msikitini kuna watu Nyerere hawajawahi kumuona. Humu mwa watoto wetu wengine Nyerere hawajawahi kumuona, wamemuona kwenye picha na kwenye TV tu, wamo humu. Na wengine tumemuona ana kwa ana na mikono tumepeana naye. Sasa hili nalo katika fani ya hadithi kulithibitisha kwamba walikutana hawa watu au wameishi tu katika karne moja, nalo ni somo litaelezwa. Kwa muttasil ni wale waliokutana, munqati wale ambao hawakukutana.